Mimi juzi nimeambia president mambo ya vitambulisho, na ningependa nirudie hapa, maana mimi napenda Kenya kuliko kitu kingine yoyote ile. Mimi naelewa mambo ya usalama vile ilivyo. Wanasema mimi hatutaki Wasomali wapewe vitambulisho. Ningependa ndugu yangu wa Somali wasikie, mimi wakati nilikuwa DO kule Kamkunji, Eastleigh ilikuwa ni yangu. Mimi mwenyewe niliambia Wasomali wasibebe vitambulisho kwa sababu polisi walikuwa wanasumbua. Ndio kama wakati wa mkoloni. Anakuambia toa kitambulisho, unatoa, anaificha, alafu mwingine anakuambia toa kitambulisho. Usipotoa pesa hawakurudishi pesa. Nikasema kwa vitambulisho wachana naye. Mimi mwenyewe nikanyorosha mambo ya vetting ikakuwa smart, inafanywa every week, hakuna ukora, hakuna kutoa pesa. Wasomali walikuwa wanapata vitambulisho vizuri. Ile mimi nilikuwa naambia rais ni kwamba usifungie mpaka wale Wasomali kutoka kule nje ya Somalia wakuja wapate vitambulisho Kenya. Hapo kuna makosa? Wasomali wetu wapate vitambulisho, si ndio? Wale wa nje wasipate nini? Leo hii Wateso wa Uganda ni wengi kuliko Wateso wa Kenya. Waborana wa Ethiopia ni wengi kuliko Waborana wa Kenya. Leo hii, na mimi nataka mtu anichallenge leo with facts. Tukifungua mipaka ya Ethiopia, wale Waborana wa Ethiopia wote waregister na vitambulisho yetu, wachukue kura yetu. Hakuna Mrendile atapata kiti. Hakuna watu wengine wa Gabra, wa Burji, wa nini ambao watapata kiti yoyote. Watakuwa marginalized inside this country. Maana wale jamaa watakuwa wametoka kule wamekuja. Kitambulisho ya Kenya ni kama dhahabu. Wasomali wanatafuta vitambulisho Kenya wao kule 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 kwao kule. Na mimi naambia ndugu yangu Haji, Director General wa NIS, baba yako alikuwa PC kama mimi Nakuru hapa Rift Valley was a PC. Yeye alikuwa anaambia Rais Moi ukweli, hakuwa anamuogopa. Kama kuna mara anaambia rais, hapa sio vizuri, hapa sio vizuri, dunia ikakaa mzuri. Nyinyi kama mmepewa majukumu ya kuadvise president, msingojee sisi tuadvise president kwa mikutano ya hadhara, sio vizuri. Advise president kwa boardroom kwamba rais, hapa ni makosa, hapa ni makosa. Hawa jamaa wengi wanaua watu, wanakuja kuchukua kitambulisho yetu, wanachukua passport, aenda Amerika, aenda apige bomu hapo. Wakiangalia ni passport ya Kenya, wanasema ni Wakenya wanalipua mabomu huko. Mheshimiwa Duale, wakati nilikuwa DO, nilikuwa DC kule Kamkunji, Duale waziri anatembea akiambia watu kwamba mimi sitaki watu wapate vitambulisho. Yeye mwenyewe wakati wale magaidi walikuwa wanapiga mabomu Eastleigh Nairobi, Duale mwenyewe Duale anipeleka kotini kama mimi nadanganya. Duale mwenyewe alienda Eastleigh akaongea na Kisomali akaambia terrorists kwamba msipige Eastleigh, watu wetu wanakaa Eastleigh, mkitaka kupiga mabomu enda mkapiga Machakos. Alisema hivyo. He said, kwa hivyo when we say these things, sitaki watu waseme kwamba unapata viongozi wa Kale wanapiga piga. Mimi siongei juu ya Ruto kwa sababu ni Mkale. Naongea juu ya Ruto kwa sababu ni rais wetu wa Kenya. Na lazima aambiwe ukweli ama namna gani? Nyinyi watu peke yenu mtakuwa president. Vile mnachemuka hivi, can you elect a president on your own? Sisi tuende council basi. Ruto ndio wewe mtakuwa yeye, tuone kama atachaguliwa. Atachaguliwa? Hawezi chaguliwa. Tukimwambia hivi tunamwambia because he's the president of Kenya, sio Mkale. So watu wengine wasikuwe tu protective, ukiongea kitu wanataka kutukana, kukuingilia. Hata kwa hii mpaka yetu hii, ukifungua mpaka hii, wale Waluhya ambao wako Uganda wote watarejesta hapa Kenya na vitambulisho. Kweli ama uongo? Wasebei wote watakuja hapa, kweli ama uongo? Watu wale watoto nyangu kule juu kule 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 South Sudan, wote watakuwa Kenya. Itafika mahali hata kupata rais wa Kenya ambaye ni mzaliwa wa Kenya itakuwa ni ngumu, maana wageni ni wengi. Na nyinyi mjue kule North Eastern hawa jamaa bado ile ajenda ya kuhama. Ajenda bado iko. Uganda walikuwa wanasema Uganda inafika Naivasha. Ni mnafikiri hakuna mtu bado anaota hiyo maneno sahihi? Wacha wajaa hapa muende kwa referendum waseme Wakenya wangapi wanataka North Eastern iende Somalia, muone ile kule itapigwa huko. Mtaenda itakatwa. I love the country. I love Kenya more than I love the government. Wewe rais, sikia maneno. Watu hapa ambao walipatia kazi wanakuogopa au kuambia, na msiogope president. President sio Mungu. Ama ni Mungu? Kwani gavana ni Mungu?